Tushirikiane, tunataka tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Sikizeni, mimi niliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko, hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, huyu waziri Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe, si alikuwa upande ile siku ile ingine tukishindana mambo ya uchaguzi? Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na migawanyiko. Leo Mutahi Kagwe ni waziri katika serikali hii yetu, kwa sababu tunataka tuungane, tuweke umoja ya Wakenya ndio tuweze, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutahi wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wala anasema tuunganishe Kenya, si ndio jameni? Ama mnasema ndio watu wa Nyeri? Si mnaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. Mnasema tushirikiane, mnasema tuungane. Nasikizeni watu wa Nyeri, mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tunatumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa number one ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mlinipatia lazima nirudishe na heshima. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyeri, tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na mimi naamini Mungu atatujalia, kwa sababu mpango ya kuunganisha Wakenya ni mpango ya Mungu.
Sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya. Leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo. Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini? Si ni kweli? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa? Si lazima tukue ndani na tuletee maendeleo yetu. Wangapi wanasema hivyo? Mkono juu. Asante sana.
Kile sisi tunajua ni kwamba hii ni wakati wa kufanya kazi, na sisi wakulima tuko tayari na ile nguvu ambayo umetupatia, ile support umetupatia, fertilizer bei chini, kahawa mimea yake chini, lakini vile tunataka ni wakulima, mkulima akienda nyumbani awe na kitu ya kutosha, ndio mtoto aweze kusoma, ndio mama apate nguo mpya, hata mzee akikosa, lakini mama apate, ndio vijana waajiriwe kazi huko kwa mashamba. Kwa hivyo, Your Excellency, we are ready. We are ready to cooperate and we are ready to work.
Kazi ya viongozi sio kuchochea wananchi. The work of leaders is not to incite the public. The work of leaders is to provide solutions for the challenges the public is facing. Kweli si kweli? Na mimi nimekuwa Minister for Interior miaka 2, lakini saa hii rais amenipatia heshima ya kuwa msaidizi wake kama Deputy President wa Kenya. Sasa nimeona kuna watu wengine walikuwa wananipatia advice. Nimefanya sasa miezi 4 kama Deputy President, kwa sababu ile kazi ingine ya security nilisukumana, tukapambana na majangili na terrorist nini nini, tukafaulu kiasi. Kweli si kweli? Hii kazi ingine kuna wengine wananiambia hapana, wewe kama Deputy President lazima usumbuane na rais, Lazima upinge rais, lazima usumbue rais. Mimi nataka kuuliza watu ya Nyeri, kazi ya deputy president ni kupigana na rais wa nchi? Sio, ni kazi ya upinzani? Si upinzani ndio unatofautiana na rais? Kazi ya deputy president ni kusimama nyuma ya rais, kumsaidia kazi, kusukuma maendeleo. Mahali vitu inakwama, anakuja kumsaidia kukwamua. Kama rais hawezi kufika kila mahali, anamsaidia kufika pale. The work of the deputy president is to be the principal assistant, the most available person to support the agenda and the programs of the government as he supports the president. Kweli siku. So mimi nataka, kwa sababu viongozi ni wengi na sitaki kuongea sana, nataka niwaulize swali. Mungetaka nianze kukorogana na Rais William Ruto ama mungetaka mimi nimsaidie ili tusukume maendeleo yetu ya Kieni, ya Nyeri, ya Mlima na ya Kenya? Nisaidie rais kusukuma maendeleo, kujenga masoko, kujenga affordable housing, kuweka stima na barabara. Nisaidie nisisaidie? Nisaidie nisisaidie? Wangapi wanasema nisaidie rais? Bas, so I think leo nimefanya public participation. Wale walikuwa na advice ati kazi ya rais ni kupigana na rais, watafute mtu mwingine. I am not available. I know my job under the constitution and the public has validated that position. Si namna hiyo?